إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فالعياذ بالله من البدع والضلال، والعياذ بالله من عذاب النار. Ndugu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila na taufiki, anatuwezesha kuwa na siha na afya njema mpaka kufikia siku ya leo, tukiwa tunahesabu siku ya nne tangu kuanza mwezi mpya na mwaka mpya kwa kalenda ya Kiislamu ya Hijria. Leo ni tarehe 4 Muharram, tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 1948, yaani leo ni miaka 1448 tangu Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipohama mji wake anaoupenda wa Makka akaja katika mji mpya wa kigeni akiwa hana mtu wala kitu isipokuwa wale waliomkubali na kumwamini. Leo tunahesabu kwa kalenda hii ikiitwa Hijria, lakini wachache tunaoelewa au tunaoona umuhimu wa tukio lenyewe hasa la hijra. Wachache tunaojifunza kupitia tukio hili. Na ndugu zangu, mambo haya yakitokea hayatokei kama ajali. Mara nyingi huwa tunasema hivi mambo haya hayatokei kama ajali, ni mipango inawekwa na inatekelezeka. Tunawekewa mazingira ambayo mambo yetu ya Kiislamu yanabaki tu kwa kama hadithi fulani tunasimuliwa, kisha basi, kama vile ilivyokuwa mtoto anasimuliwa hadithi, basi sungura akamwambia fisi, basi fisi akasema basi, afu mtoto anasinzia, basi mambo yamekwisha. Mambo yamekuwa hivyo. Zama zake yeye mwenyewe Nabiullahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alisema kwamba itafika zama Qur'ani itabaki tu kama vile story, watu watakuwa wanasoma tu basi, hawatozingatia chochote. Na mambo yako hivyo, mambo yako hivyo. Mathalan, ndani ya Qur'ani Allah katika Qur'ani anasema ja'ala Allahu al-Ka'ba al-Bayta al-Harama qiyaman lin-nas. Ja'ala Allahu al-Ka'ba al-Bayta al-Haram qiyaman lin-nas. Allah ameijalia Kaaba, nyumba tukufu ile Kaaba, ameijalia kuwa kama ndio uti wa mgongo kwa watu, kuwa kama ndio nguzo, sehemu ambayo inawezekana ikawa ndio kimbilio la watu.
Wakati Allah anasema hivi, Waislamu gani walikuwa wanakimbilia kwenye Kaaba wakati walikuwa wamefukuzwa, walikuwa hawana uwezo wa kuingia pale? Lakini alikuwa analenga kwamba baadaye itakuja itafaradhishwa hija na watu watakutania kwenye Kaaba, watakutana watu kwenye Kaaba kutoka dunia nzima, na alivyomwambia Ibrahimu, waadhin fi nnasi yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, watangazie watu kuhusu hija, utawaona watakuja kwa vipando, kwa miguu, kwa kila aina ya kipando watakuja, watakuja wakitoka kila uchochoro wa dunia, kila kona ya dunia watu watakuja hapa. Wewe watangazie tu kuhusu hija. Hija inakusanya takriban watu milioni 3 kutoka nchi zaidi ya 100 za dunia. Ni juzi tu, tuna mwezi mmoja nadhani, au haujaenea mwezi tangu watu wamehiji, haujaenea bado siku 6. Kwa hiyo tuna wiki 3 tangu hija imeondoka, au wiki 3 na siku 2-3 tangu hija imekwisha. Ni juzi hii wamekusanyika takriban watu milioni 3 kutoka nchi zote ulimwenguni zote, katika muda ambao dunia inashuhudia madhila, kero, tabu, mateso, kuuliwa, kuonewa kwa Waislamu. Ikiwa Allah jaala Allahu al-Kaabata al-baita al-harama qiyaman linnas, mimi na wewe tuulizane, kutokana na hali ya sasa ya dunia, nyinyi mnategemea pale kwenye hija ambayo imewakusanya watu wote, hutuba ingekuwaje? Mipango ya Waislamu sasa ndio wamekutana, ingekuwaje unadhania? Lakini na hali ilikuwaje? Watu wanapigwa, wanaonewa, wanauliwa. Hutuba kwenye kiwanja cha Arafa ambacho ndio kinakusanya mamilioni ya watu, labda ni fadhila za udhu, umuhimu wa kujitolea, tupendane, ndio hivyo. Hata hija yenyewe tena inakuwa haileti hata ile maana ya hija, na zipo sababu. Tuliwahi kuuliza katika hutuba, nyewe mnadhania Waislamu tumefeli wapi? Ilikuwa ni nukta yetu katika hutuba, sijui miaka miwili mitatu imepita. Tumefeli wapi Waislamu? Tunakwenda Waislamu katika idadi kwenye trilioni 2 za watu, I mean bilioni 2 za watu katika watu bilioni 7. Bilioni 2 ni Waislamu ulimwenguni. Karibia tunakwenda kwenye bilioni 3. Kisha ndio umma ambao unaonewa, unateswa, ni kama hauangaliwi, hauthaminiwi, hausikilizwi, haujaliwi. Kumuua Muislamu sio kitu. Ukiua mnyama unaweza ukakamatwa na wanaojali haki za wanyama, lakini ukiua Muislamu haipo hiyo. Kwa hivyo hatuna hata mazingatio na yale mambo yetu. Sasa tunahesabu mwanzo wa mwaka wa Hijria, tunazo tu siku 2-3 tangu mwaka umeanza. Kuna wanaohesabu leo ni tarehe 3, sisi tunahesabu tarehe 4. Lina nini tukio hili la hijra? Linatufunza nini? Tukio ambalo ulama wanakuambia kwamba ni hadathun adhimun ghayyara majra at-tarikh. Tukio hili ni tukio muhimu kubwa na tukufu, ndio hili tukio lililoweza kubadili historia inavyozungumza leo. Yaani utume wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kuanzia anapewa utume wake leo anapewa utume mpaka Mwenyezi Mungu anamchukua kutoka kwenye ardhi hii, alikaa miaka 23 akiwa mtume, miaka 23. Katika miaka hii 23 aliposhushiwa utume alikuwa Maka, na hivyo pale alikaa miaka 13 analingania. Pamoja na mambo mengi tulionayo katika Uislamu, ndugu zangu, pamoja na mambo mengi tulionayo katika Uislamu, tuna ibada, tunazo hukumu, tuna akhlaqi na adabu, tuna nini, tuna miiko na makatazo, tuna pamoja na haya mambo mengi, Miaka 13 yote Mtume alifanya jambo moja tu. Miaka 13 katika ile 23, zaidi ya nusu ya umri wake wa utume, Mtume amefanya jambo moja tu, kuwaita watu kwanza wawe Waislamu, kuwaita watu wawe Waislamu, wamkubali kwanza kwamba yeye ni mtume wa Allah aliyekuwa mmoja. Miaka 13, na inasemekana huenda hakufanikiwa kueneza watu 1000 katika muda ule pale. Waona tabu hii? Miaka 13 akiwalingania watu katika tauhidi, huenda hakufanikiwa kuhesabu masahaba 1000 walomkubali, huenda pale Maka. Wakati mwingine fikra zikamjia, huenda Maka sipo, wacha nikatafute ardhi yenye rutuba, nikitia mbegu huenda ikaota. Akaenda Taif kule akapata kipigo, akapigwa Mtume, damu zinavuja mpaka zinajaza viatu kwenye miguu alivyovaa, akaondoka. Tukio hili la kuondoka, akaondoka katika mji anaoupenda Mtume anaondoka katika mji wa Maka, anamwambia wallahi ya Makka innaka au innaki la anti akramu au ahabbu wa akramu ila Allahi min jamii buqai al-ard, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, wewe ni mbora na mtukufu na mpendwa mbele ya Allah kuliko miji yote iliyopo ardhini. Wewe Maka ni mji mpendwa, Allah anakupenda na ni mji mtukufu, Allah amekutukuza kuliko miji mingine yote ardhini. Wa inni wallahi la uhibbuk, na mimi ninaapa kwa Allah, wallahi wewe Maka ninakupenda. Lau kwamba si anna, lau kwamba si kwamba watu wako wamenitoa wamenifukuza katika mji huu au wananisukuma ninatoka, mimi nisingetoka kwa hiari yangu. Vile alivyoipenda Maka, Mtume akatoka katika mji wa Maka, akatoka katika mji ambao ndio ana kwake nyumba ya kuishi, akatoka. Ana wake watu wanaomjua watu wake, mjomba, sijui baba mdogo, shangazi, wapo wanaomfahamu. Katoka kenda katika mji mpya. Mwanzo hata masahaba walipoingia katika mji wa Madina walipigwa na homa, kwa sababu walibadili mazingira, hali ya hewa, walibadili maji, ardhi sio hii walioizoea. Walipigwa na homa, mtu kuanzia nywele mpaka ukucha wa kidole cha mguu ni wanjano, na sisi tunaita homa ya manjano. Mtu aligeuka rangi hii. Yote nini? Hijra. Ni tukio hili la hijra ambalo lilibeba mateso makubwa kwa watu, ndio limetufanya leo sisi tuna neema na sisi tunasema ana Muslim, mimi ni Muislamu, kwamba nyuma ya sisi kufikiwa na Uislamu kuna waliokimbia kwao, neema hii imetufikia sisi. Kuna waloacha vyao, hii neema sisi tunayo. Kuna ambao walipoteza mpaka nafsi, neema hii tunayo leo. Ndugu zangu, tunakusudia kujifunza kutoka katika hijra. Ndio tunasema hijratu nabii sallallahu alayhi wasallama durusun wa ibar, somo au masomo na mazingatio kutoka kwenye hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Hijratu nabii sallallahu alayhi wasallam durusun wa ibar, Kuhama kwa Mtume au hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masomo gani tunatoa katika kuhama huku kwa Mtume? Mazingatio gani tunaweza kuyapata kutoka katika kuhama huku kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Uislamu mpaka ananyanyuka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anaondoka, makusudia anaondoka duniani, amehiji Mtume na watu zaidi ya 120,000 au tuseme zaidi ya watu 100,000 katika kipindi cha kuhamia Madina mpaka anakufa amekaa miaka 9 na miezi kadhaa, hata tukiamua kuitimiza miaka 10. Maka alikaa miaka 11, amini 13. Ilikuwa ni vigumu kuhesabu Waislamu alfu 2,000, ilikuwa vigumu kuhesabu Waislamu 1,000 2,000. Anakuja huku ndani ya miaka 10 wanahesabiwa, bali wanajumuika pamoja naye. Hawa ni waliojumuika, wachilia wale ambao walisilimu kisha wakarejea vijijini kwao kwenda kufikisha ujumbe. Kuna watu walitoka pande za Yemen, kuna watu walitoka pande za Sham, kuna watu walitoka pande kadhaa. Wakati Mtume anahiji Hijjatul Wadai na hawa masahaba laki, wapo ambao hawakuja, kuna ambao hawakuja, walibaki kwao huko. Aliojumuika nao laki. Mtume alifanya nini? Ilitokea nini mpaka miaka 13 ilishindwa kuzaa? Hii 10 ikawa utafikiri mtu ndo alikuwa ametia mbegu sasa sehemu yenyewe yenye rutuba. Jambo la kwanza alilolifanya Mtume ilikuwa ni kitu ambacho wengi tunakikosa, at-takhtit wal akhdhu bil asbab, kuratibu na kupangilia mambo vizuri, kisha ukafanya sababu za kuyaendea mambo au kuyakamilisha mambo. Mipango mizuri, kwa lugha fupi, mipango mizuri na kuchukua sababu. Yaani mwanadamu asipokuwa na mipango, basi kila unapovuma upepo na kuelekea ataelekea. Mwanadamu kama hatokuwa na mipango, maana yake popote utakapovuma upepo na kuelekea atakwenda. Na mtu ambaye hana mipango, kwa lugha fupi, hana malengo. Hii ndo lugha fupi. Mtu ambaye hana mipango, lugha fupi ni kwamba hana malengo. Ukiwa na malengo mazuri ukaweka na mipango, hata kikija kimbunga hakikuondoi kwenye malengo yako, kwa sababu umeshayapangia. Sisi wakati tunafeli tunakosa kwanza jambo hili, tunalikosa. Tutakuja kulichambua vizuri. Wakati tunataka kuichambua hijra ya Mtume, tunataka tuichambue hijra hii kwa maana ya kulinganisha kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama, tujifunze na sisi na tuangalie. Mtume aliangalia palipokuwa na fursa. Wakati anaangalia katika mji wa Maka watu hawamkubali, alikwenda Taif. Kule ikawa hali ni mbaya kuliko ile hali ya Maka. Akarudi Maka, akawa anavizia misimu ya hija. Wakija watu kuhiji kutoka sehemu tofauti, zama hizo kabla yake yeye hajafaradhishiwa hija, zilikuwa zinakuja hija za watu ambao ni washirikina. Wakija watu kuhiji, Mtume anawaambia, kuna yeyote ambaye ni kiongozi wa familia katika nyinyi? Yupo katika nyinyi ambaye ni kiongozi wa ukoo? Nataka niongee naye, huenda akausikiliza ujumbe wangu akauelewa, akaufikisha kwa familia yake au akaufikisha kwa ukoo wake, wakanielewa ninachokusudia, wakanikubali, kwa sababu hapa watu hawa, watu wangu Wamenikataa, hawanitaki, hawataki kunisikiliza, hawanitaki hawa na hawataki kunisikiliza. Mtume aliziangalia fursa zilipokuwa, lengo lake ilikuwa ni uenee Uislamu, uzagae Uislamu, wawe nao watu wengi Uislamu, watu wengi wawe Waislamu. Sasa ukiangalia kufeli tuliko nako ni huko. Sisi hapa sote tumefanana rangi, lakini sisi ni wageni hapa. Barabarani haujaongea na wewe si raia wa hapa. Kwa nini? Kwa sababu kumpata raia wa hapa aliyechukua dini hii ni kitu ambacho ni cha nadra. Lakini usidhanie haikuwepo dini hii hapa kabla si hatujaja, usidhanie hivyo, ilikuwepo, ila watu hawakuwa na kiu au hamu au mipangilio ya kuieneza. Tunapofeli, tunapoonekana kituko, ni kwa sababu mipango nzuri haikuwa imewekwa. Muda umekwenda ikhwa, na sitaki kukawizeni kwazeni. Tutarudi tena hapa na tutazichambua moja baada ya moja. Hijratu nabii sallallahu alayhi wasallama durusun wa ibar, kuhama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, masomo na mazingatio tunayoweza kuyatoa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika wa abdika wa rasulik wa alihi wa sahbihi wa sallim. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم رحمتك نرجو فلا تقلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شؤوننا كلها. لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم يا رب آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.